Nani anamchokoza msanii Jay Melody tena? Na hii ni baada ya yeye kuja mtandaoni na kusema ya kwamba anashangaa kuona kaka zake ama baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye game wanapenda sana beef, wanapenda maugomvi, wanapenda sana chuki. Kwani yeye ni moja ya kitu ambacho amekuwa kipendi wala akifagili na hatamani kiwepo kabisa kwa kati yake yeye na wasanii wenzake. Hii amekuja akasema hivi: nimejitahidi sana nisigombane na msanii yoyote katika maisha yangu, lakini nimegundua haiwezekani. Wasanii mnapenda sana ugomvi, mnapenda sana chuki, I say. I'm not a slave. Hicho amekiandika Jay Melody. So far haijajulikana ni nani amemkwaza ama ni nani amefanya nini, lakini huko mtandaoni imekuwa ikihisiwa ya kwamba labda amekuwa na shida na Harmonize maybe kwa sababu ya vitu vingi tu ambavyo hapo nyuma viliwahi kutafsiriwa. Hata hapo wakati anatangaza kuhusiana na show yake ambayo aliifanya pale Warehouse, aliwaalika wasanii wengi na wengine ambao walionyesha support ya kwa kurekodi naye videos, haswa wasanii A-list wote, na kuonesha kwamba watakuwepo siku ile na kitu cha namna hiyo. Na baadaye akaonekana yeye amekuja kuposti kuhusiana na Harmonize kuwepo, lakini ile posti ilikuja ikatolewa. Na Harmonize ambaye tulihisi angeposti kwenye Instagram yake hatukuona tena kama kaposti ama nini kinaendelea kuhusu kumsupport. Na wao wawili hawajawahi kuonekana close kama vile ambavyo tumemuona yeye akiwa close na wasanii wengine kama kina Kiba, Diamond na wengine. So hiyo inabaki kama swali pia, hata mimi ninalo, na nitakapowapata wawili hawa nitajitahidi nipate chochote kitu ili uweze kusikia. Ila kingine ambacho huenda kinaweza kikahisiwa ni labda kauli ambayo alizungumza DJ Ali B hivi karibuni, ambapo alisema ya kwamba Jay Melody aache attitude, ukubwa wake hauonekani. Yani kwa maana kwamba ni msanii ambaye ana attitude, labda anaringa, sijui ana namna fulani hivi, ila hana ukubwa kama ambavyo nyimbo zake zilivyo. Nyimbo zake ni kubwa na lakini yeye labda hajulikani sana, vitu vya namna hiyo. Kauli ambayo alizungumza DJ Ali B kwenye moja interview ambazo alizifanya EFM. Kama ulizimiss, hii hapa isikilize kidogo kuhusiana na Ali B alichokiongea juu ya Jay Melody na haya ambayo Jay Melody ameona kama anajitahidi sana kuwakwepa ila wasanii wenzie kama wanatengeneza ulazima wao kugombana.
Kuna msanii anapendwa sana afu hajulikani baadhi ya nchi. Afu ngoma zake zinapendwa sana afu yeye hajulikani.
Nani tena?
Jay Melody.
Eh?
I think Jay Melody.
Nani tena Ali? Ali anamzungumzia nani?
Jay Melody kaka
I think Jay Melody.
Jay.
Anapendwa nje ya mipaka ya Tanzania, hajulikani.
Lakini yeye mwenyewe, lakini nyimbo zake zimefika.
hajulikani. Exactly.
Zinafika, yani kwamba ukienda Kenya pale anasikilizwa.
Subiri kwanza, subiri twende taratibu. Za Jay Melody nyimbo zake zinajulikana sana, zimefika kule. Lakini yeye mwenyewe bado kipengele.
Yes.
Marioo ngoma zake hazijafika huko bado zinapotakiwa.
Mama Rio yuko Tanzania, ni mkubwa
Iko Tanzania tu.
Yes.
Tanzania.
Na unajua kuna aina fulani ya mziki wanapenda sehemu fulani.
Yeah.
Mfano aina ya mziki ambao unaimba Jay Melody unapendwa sana na watoto wa kike Afrika nzima
Yeah. Yeah, true, true, true. Kubembelezwa
Yes,
kwa sababu
sana.
kubembe R&B.
wanapenda sana kubembelezwa.
Yeah, kubembelezwa mno.
Mimi nilirequestiwa nyimbo ya 3 4 za Jay Melody
Ukiwa nchi gani?
Ukiwa wapi?
nikiwa niko Rwanda.
Okay. Okay.
Promoter mmoja Burundi akaniomba niongee na Jay Melody apige show Burundi.
Okay.
Hopefully aligoma.
Sikumwambia bado.
Useme hivyo.
Ah.
Okay.
Sikumwambia bado. Na hizi taarifa nitampa kwa sababu kama nyinyi hazitafika nitamfikishia.
Yeah. Zitafika tu.
Zitafika leo.
Zitafika, zitafika.
Kuna ukubwa fulani ambayo Charly nao, attitude zake zinamsababisha huo ukubwa hatuuoni.
Yeah.
Attitude, attitude, attitude kills the
Attitude.
Skills.
yeah.
Skills.